Kwenye mashindano
Sehemu mbili.
ya matokeo matatu, kuna kushinda, kutoa draw, lakini kwa sisi tumetoa kushinda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tu mechi, tusubiri tuone.
Oh yeah? Kikosi umekiona lakini cha kina King.
Chekina
Cha kina Ali Kiba.
asicheze na kina Alikiba mimi.
Lakini umekiona kikosi chao?
Hapana, sijakiona.
Hujaona watu waliowasajili. Naona nyinyi kama mmejiweka nyinyi tu wenyewe, hamjachukua wachezaji wenyewe wenyewe.
Mpira ni ule ule, unaweza kusajili na ukapigwa bado.
Kwa hiyo wewe una uhakika leo mtatoka ngapi ngapi?
Nimesajili watu lakini sasa ni kama ni surprise.
Mm. Ah, una watu wazito ila ni surprise.
Utawaona.
Leo mnatoka ngapi ngapi?
Sijaweka mbele.
Ngapi ngapi?
Tunashinda leo.
Mnashinda kwa ngapi?
Tunashinda goli nyingi.
Au haijalishi?
3-0.
Eh, uwanja huu umeuzoea lakini au mara ya kwanza?
Au mimi nafanya mazoezi ya kutosha.
Mm. Kwa uwanja unajua technique zako mle ndani na nini. Unacheza namba ngapi kwanza?
Nitakuchapa.
Unacheza namba ngapi?
Forward.
Namba 4. Ah, forward.
Forward namba 9.
Ah, forward ni ngapi? Namba 9.
Fundishe.
Mm.
Okay, malengo
Shaelekeza.
Sina uhakika na wewe bwana.
yenu yako vipi malengo sasa labda baada ya fainali?
Malengo ya kucheza kushiriki Samia Cup ni kushinda.
Mm.
Malengo ni tofauti na kucheza
Mechi ya kwanza nyinyi mlifungwa
Benchi la ufundi mkavunja lote, leo kuna benchi jipya kama ni kocha.
yule Ndaro yule mimi nitakuja kumchapa yule siku moja, nitakuja kumpiga yule. Mimi nimeamka mimi nimekuta ameposti tu. Unajua yule ni mtu wa content. Lakini ni so funny, kwa hiyo haina shida, lakini kiukweli tumejipanga. Sawa, kikosi kweli kimebadilika. Sababu pia nilisema pia mwanzoni kilichokuwa kimetuangusha ni
kutokuwa serious hapo.
no, hauwezi kuwa unafanya mambo. Yaani huwezi kuingia kwenye Samia Cup ukawa hauko serious.